Basi karibu sana, Mungu wetu akubariki. Asante kwa kutazama Ndoto TV popote unaponitazama, ninaomba baraka za Yesu zikawe nawe siku ya leo katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru tunapoanza kipindi cha leo. Ninaomba baraka zako, ninaomba rehema zako zikawe nasi napotafsiri ndoto za wanao. Naomba ukanitumie kwa njia zako mwenyewe, kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Basi barikiwe sana unapojiunga nami popote ulipo. Ni wiki nyingine njema Mungu wetu amefanya. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kutupa uzima na kutupa baraka. Sasa nataka nianze na kutafsiri ndoto za wale wameniandikia hapa kwenye WhatsApp, ijapokuwa sio zote nitaweza kutafsiri. Huyo anasema ila nimeweka link, akifungua atapata ndoto yake. Anasema leo nimeota nasafiri na rais wa nchi, gari moja na viongozi wengine, tunaenda msibani. Ghafla tukakutana na vinyesi viwili, wale viongozi wakatupa vile vinyesi katika barabara hiyo. Kulikuwa na milima, nikajikuta nipo juu ya mlima na safiri na safari ikaishia hapo hapo. Sijui inamaanisha nini. Sehemu ya mwisho ni nzuri, kujikuta juu ya mlima na safari ikaishia hapo. Ndoto yote unapoota ukiwa juu ya mlima inaashiria ya kwamba unaenda kuinuliwa, inaashiria baraka. Lakini sasa kuona na pia katika msafara wa rais na wengine ni kibali Mungu atakupa, lakini vinyesi ile ni changamoto. Kama vile ulikuwa umeniandikia kuhusu ndoto fulani kakwambia inaashiria magonjwa ama shida inayokuja. Kwa hiyo licha kwamba changamoto utakayopata, Mungu atakupa ushindi, atakuinua. Kwa hiyo ni ndoto nzuri, inaashiria ushindi na kuombea Mungu akajitukuze kwa maisha yako. Amina. Alafu hiyo nilisha tafsiri. Hiyo nilisha tafsiri. Okay, kuna huyu naye ndoto yake ijapokuwa ni mrefu. Muda wote unaponiandikia naomba ukaweze kusummarize, sijui ndefu sana. Anasema ya kwamba shalom mchungaji, kuna ndoto niliota imekuwa muda kidogo kama miezi mitatu hivi imepita. Mimi kiukweli napitia hali ngumu sana kwenye ndoa yangu, lakini nashukuru kwa maombi yako. Naamini Mungu ametenda. Kuna siku niliamka usiku nikaomba, niliporudi kulala usiku nikaomba, mme wangu niliporudi kulala nikaota mimi na mme wangu tulikuwa shambani, na hilo shamba lilikuwa na miti ya miiba. Tulikumbatiana tukaanza kupaa huku tukifurahia sana. Aliniambia maneno mazuri ya kunibembeleza huku tukiwa tunapaa tunazungumza. Akaniambia karibu anarudi, na anarudi tarehe 7 mwezi wa 7. Si nilitafsiri surely hii ndoto, nilitafsiri ndoto ya siku ya Jumamosi. Sasa kwa nini tena niandikie jamani? Samahani, sitatafsiri. Nilitafsiri ndoto uliponiandikia kwenye YouTube, nilisha tafsiri ndoto yako. Kwa hiyo sitaki kujirudia tena. Amina. Basi wacha niangalie ndoto zenu. Ndio sababu wanasema unapoandika ndoto yako usiondoke, subiri. Na kama utakuwa umeondoka, anza tena, tafuta, utapata nimetafsiri. Sasa ya kwake nilitafsiri Jumamosi. Sasa yeye aliandika akatoka. Sasa baada ya kutoka anarudi kuandika upande ule mwingine. Okay. Shalom Irene, new shalom.
Jenliza Karisa unasema shalom baba, nimeota na safiri kwa basi mimi na rafiki yangu ikiwa imejaa, ila kulikuwa na nafasi zimebaki mbili tukakaa. Ongera sana. Unapoota huko kwenye basi ama kwa gari unasafiri, inakuzungumzia ni hatua ya kuweza kufika kwenye hatima yako ama kwenye destination yako. Sasa inakuzungumzia kwamba kunazo mabadiliko ambazo zitakuja maishani mwako unapoamua kuchukua hatua. Pia inakuzungumzia unaelekea pazuri. Sawa sawa, unaelekea pazuri, ndio sababu unaona kwamba nani kulikuwepo na nafasi. Kwa hiyo Mungu anakuzungumzia kwamba uko sahihi kabisa, kile unachofanya uko sahihi, hata kama unapitia magumu, vumilia, utafika unakotaka kufika maishani. Amen. Andika, andika ndoto yako. Usisubiri sasa ninapotaka kuondoka nimemaliza ndio unaanza kuandika. Mimi ninakuabudu Baba. Barikiwe sana Ellen. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Ellen nasema nimeota niko huku niliko, kisha nikaona jirani wa nyumba ameniita nikatatue kesi ilikuwa nikajiona niko nyumbani, tukazungumza, pakawa na amani. Nilipotoka nje nikakuta kiatu yangu imekatwa. Nikafungua begi. Sasa kiatu kukatwa ni mashambulizi. Kiatu kukatwa ni mashambulizi. Unaweza kukatwa mshahara, kuna kitu kimekatwa kwa maisha yako. So hii ndoto sio nzuri, sio ndoto nzuri kabisa kabisa kabisa. Niyo ndoto yako sio nzuri. Utaweza kukatwa mshahara, kuna kitu kinaweza kikaharibiwa. Soma nikachukua zingine nikavaa, pakawa na mdada akasema ako na zingine, alikuwa anataka nitembee miguu mitupu. You see, kule pia kutaka kutembea miguu mitupu ni roho ya aibu. Sasa ni mashambulizi kutoka mahali, kuna mtu ambaye anakushambulia. Nikawa namwambia nikawaza nitamwambiaje boss nilikuwa wapi. Unasikia, unawaza utamwambiaje boss akijua nini itafanyika. Kwa hiyo kuna vita inakuja kwa kazi yako, kuna vita inakuja kwa kazi yako. Ni jambo ambalo linahitaji kushughulikiwa haraka. Inaonesha kuna watu wanataka, hawa ni mabinti wanataka kuona umepata aibu, wanataka kukosanisha na boss wako. Sasa hiyo inaweza, you never know, maybe ni vita ya kule, but ukitaka nikusaidie, wasiliana nami, wasiliana nami. Unajua raundi hii nilisema sitaki kusumbuana na watu, maana unataka kusaidia watu lakini hawataki kubeba gharama, hawataki kabisa, hawataki kugharamika. Inakuwa sasa ni changamoto. Wengine unakuta kwamba inabidi nitumie hela zangu, nigharamike mwenyewe kusaidia mtu. Tutasema oh, nitakufanya hivi muda fulani, wanaendaga hivyo, wananyamaza. So iliniogopesha. Sasa kama mtu tu unataka kutafsiriwa ndoto, unatafsiriwa tu, lakini sasa swala ambalo ni la maana unapata mtu hataki, mtu hataki kugharamika. Unajua kama hutaki kubeba gharama mzigo, ni vigumu wewe kupona. Kwa hiyo ni ukitaka nikusaidie, maana hii ni hatari. Maana unajiuliza boss atafanyaje? Nimetoka kuambia ni mshahara kukatwa. Okay, Diana Ochieng anasema shalom mchungaji, niliota nilikuwa kwa msitu na watu wengine, but tulikuwa tumepotea huko, tulikuwa tunatafuta. Wow. Niu Bwana aniambia nilikwambia usichukulie jambo hili lightly.
Kuna hatari inakuja. Kuna hatari inakuja kwa sababu nimeona swala na polisi ukiwa huko. Nimeona swala na polisi ukiwa huko. Na hii ni God help us. Kuhusu wewe na boss. Naona swala la polisi litakuja kuinukia. So na itakuwa mbaya kwa sababu unaweza fungwa na ukawa deported. So ukitaka tutatue hiyo shida, wasiliana nami. Diana anasema, Shalom mchungaji, niliota nilikuwa kwa msitu na watu wengine, but tulikuwa tumepotea huko. Tulikuwa tunatafuta njia na hatupati. Then after some few days tukapata njia ya kutoka na tukatoka. Diana, si uliniandikia ndoto. Please, ukiandika ndoto kwa kipindi ambacho kama sasa hii, kama utakuwa umeondoka, rudi tena hiyo siku uliandika ndoto, fuatilia. Maana mnajua mimi utafsiri ndoto kutoka juu mpaka ya mtu wa mwisho. Sasa Mungu amenisaidia kuelewa ndoto ambazo mimi utafsiri. Hii ndoto uliniandikia, kama sijasahau, ni siku ya Saturday ama Friday. Sasa unaona, unaporudia kitu ambacho nilisha malizana nayo, ninapoteza time, ningesaidia mtu mwingine. Diana Ochieng, hii sio vizuri. Mimi utafsiri ndoto kuanzia ya mtu wa kwanza mpaka wa mwisho. Kabla nitoke kwa kipindi, huwa nahakikisha nimemaliza. Na hata nikimaliza huwa napeana bonus kama ya dakika kama 5, maana kuna watu wengine huwa wanategea tu. Sasa zile nimeshaomba ndiye anaandika, ndio wanaingia. Sasa huwa ninahakikisha hata na wao niwasaidie kama dakika 5 ili niondoke. So nakumbuka ndoto yako. Please, naomba mnipe nafasi nzuri wanangu kuwasaidia kabisa. Munisaidie kuokoa wakati, nisiwe ninajirudia. Maana kama sasa sitaweza kutafsiri ndoto za wengine, watasikia vibaya. Utaanza kuona mwingine hapa anasema umeruka ndoto yangu, ama nifanye tu kama vile wahubiri wengine wanafanya, nachagua tu. Na sitaki hivyo. Nikianza kuchagua kuna mtu hatafurahia. Sasa inakuwa ni vibaya, nimesha tafsiri ndoto yako alafu tena unarudi nayo. Ikiwa umeondoka, sasa zile umepata nafasi, rudi tu uangalie. Kwa sababu kuketi kwa hii kitu sio rahisi. Sio rahisi. Unaona sasa nakuwa na mzigo mzito, natumia nafasi nyingine. Kama leo hii hata ni neema ya Mungu, Jumatatu napumzika. Alafu wewe ukiambiwa utoe sadaka ya kuweza kusaidia ama kulipa bills, hautaki. Hautaki, lakini unakuta mtu anataka tu nimsaidie. Please, tusiwe watu hivyo. Kwa hiyo Diana, nilitafsiri nikakwambia hii ni roho ya confusion, una lack direction. Ukijiona msituni ni roho ya kukosa direction, ila pati ambao ulikuja kuona umetokea basi ni nzuri. Licha ya delay unapitia maishani na ugumu unapitia Diana, the end of the day utapata ushindi kwa kile unachoombea. Happiness Ongero sema shalom, leo nimeota tulikuwa wengi, nikawaambia waombe wakakataa, mie nikaomba. Wewe omba, wewe omba. Kuna sababu ambao unasikia unaambiwa uombe. Luka 8 mstari wa 19 inasema wanadamu, Luka 18 mstari wa kwanza inasema wanadamu wanapaswa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Leo asubuhi alfajiri nilikuwa na kipindi cha maombi kuweza kuombea wiki, na nikawa ninasema kuna watu wanapitia vitu ambavyo hawaelewi kama Yabezi, japo kuwa mwanzoni kulikuwa na shida ya sauti, lakini kuna sehemu ambao sauti imekuja. Nimekuwa na changamoto ya sauti kutoka wiki iliyopita, ndio naona sikuwa natumia vifaa vya studio, lakini nashukuru Mungu amewezesha.
So maombi ni ya maana. Happiness, omba Mungu. Unazungumziwa kuomba, usiwe mtu wa kwenda na umati. Wewe omba, maana wewe ndio unamhitaji Mungu zaidi. Unaambiwa ni wakati wa kumtafuta Mungu. Victoria unasema shalom. No, Saida unasema nimeota mdogo wangu wa kambo, tulikuwa kwa nyumba, ghafla akawa ana huzuni sana. Aliachwa na mpenzi wake, akataka kujichoma kisu, akaokolewa. Baadaye akaenda kujizamisha mtoni akafa, lakini watu walikuwa na furaha. Akafa. Sasa hii ndoto inakutahadharisha ama inakupea mzigo wa kumwombea mdogo wako. Sawa sawa. Unasema oh, ni mdogo wako wa kambo. Sasa sijui kama yuko hai, kwa sababu hii umeniandikia ni ndoto. Please, unahitaji kumwombea kwa sababu ana maadui. Watu hao wanacheka kwenye ndoto, unaona kwamba wanacheka kwa sababu wamekufa, walikuwa na furaha. Inakuonyesha kuna watu wasiomtakia mazuri, na matatizo yake yatatokana na changamoto ya mahusiano, ya ndoa. Kwa hiyo muombee, unaambiwa muombee kwa sababu kuna roho ya mauti inamuinda. Victoria naye anasema shalom mtumishi wa Mungu, mimi niliota niko na Biblia, alafu Biblia ikataka kudondoka, nikadaka, likatoka kasha peke yake. Nikaona tena kanisa lipo tupu, kuna maji tu yanaingia, nikatembea mbele kidogo. Okay, hii inakuonyesha kwanza kuna maji inaingia. Sijui haya yalikuwa maji yakoje. Kama yalikuwa maji masafi ni ishara ya baraka, lakini kama yalikuwa maji machafu, kuna kipindi kigumu, kuna majaribu yaja ambaye itayumbisha huduma ile. Jambo lingine ni kwamba kuona Biblia inataka kuanguka. Sasa hii ni hatari, shetani anataka kukunyang'anya kile ambacho uko nacho. Kuna huduma anataka kunyang'anya, na ndio maandiko yanasema shika sana ulicho nacho. Kwa hiyo kuna vita, kuna mashambulizi ya imani yako, kuna mashambulizi ya kihuduma. Adui anataka ashambulie huduma yako. Na pia kuhusu swala la maji, kama maji yalikuwa masafi inaashiria baraka kwa huduma, lakini kama yalikuwa machafu basi ombea huduma kabisa. Jamani, tuweze kulike. Alafu pia leo ningependa kuchukua sadaka yako Jumatatu hii. Tuma sadaka yako, sema mtumishi wa Mungu, leo ninakubariki, leo ninakubariki, na Mungu atakubariki. Sawa sawa. Tuma sadaka yako, namba ndio hiyo hapo, na utabarikiwa. Asante Irene kwa kuandika namba. Shalom. Victoria anasema nikaona wagonjwa wamelala na mtumishi okay wamoja. Kama vile vile nimetoka kueleza, wewe omba kabisa. Alafu aha, huyu naye anasema Rose Tumbo anasema shalom mtumishi, barikiwa sana, tuko pamoja. Niliota pasta alikuwa kwa nyumba akaanza kuhubiri, na mimi nilikuwa napika chakula. Aha, mimi nilikuwa napika chakula. Na pasta alipomaliza kuhubiri akaondoka bila kuniambia, nikashangaa. Please, unaambiwa wewe fanya kile unachokifanya pasipo kutaka kutambulika. Fanya kile unachofanya, maana Mungu anataka ukatende wema. Biblia inasema tukipata nafasi ya kutenda mema sisi walio haswa kwa nyumba ya wale waaminio tukafanya. Kwa hiyo tenda kile tu unapaswa kufanya. Kama mchungaji alienda kukuambia wewe fanya pati yako. Ndio sababu mimi wanasema kwamba haufanyi kwa sababu ya mchungaji, unafanya kwa sababu ni huduma ambao umeitiwa. Kwa hiyo fanya tu. Hii inakuambia kwamba epukana na vikwazo, epukana na vitu ambavyo vinaweza kukukwaza sana sana. Pia unaambiwa chungana sana na kulalamika, kwa sababu kuna vitu vitakuja kuinuka, inaweza ikakukwaza, lakini wewe fanya sehemu yako. Namba ya sadaka ndio hiyo imeandikwa hapo. Amina anasema niliota kiongozi akinikabidhi gari yake akaenda mahali mpaka pakaja umaskini akawa na njaa. Nikaangalia kwa gari Kukawa na machungwa nikampa. Rais akaniambia ukiona umaskini mpe chakula usimuache. Well, in fact hii ni kitu ambacho Mungu ananena nawe, ni kizuri. Maandiko yanasema yeyote anayemsaidia muhitaji anamkopesha Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuzungumzia, ebu inua kiwango chako cha ukarimu. Anataka uwe mkarimu, wasaidie watu nawe utabarikiwa. Unapowasaidia watu, unapokuwa baraka kwa watu, basi wewe unabarikiwa. Sawa sawa. Alafu anasema habari ya leo asubuhi dada, nimeota vita ama vitu tano zina dhahabu, hazikuwa na mtu wa kukalia. Ni viti. Umeandika vita, vita. Sasa hizi viti vya dhahabu tano ambazo wewe unaziona ni nafasi, ni fursa Mungu anakupea, ni opportunity. Kuna golden opportunity mbele yako, Mungu anaenda kukubariki. Kuna nafasi. Elewa majira ambao umo ndani yake ni majira ya kubarikiwa. Kuna nafasi ambayo iko mbele yako, usikapuuze, unapaswa kuzingatia. Amen. Ni nafasi za baraka. Alafu Caroline Mbojo anasema shalom. Okay. Anasema nimeota rafiki yangu anakunja shati la mumewe, lilikuwa jeusi nzuri ila kwa pani lilikuwa limepasuka sana, jeupe ndogo. Wa rafiki yangu amesema perfume ndo imesababisha hivyo, anapenda kupuliza. Okay, unaoneshwa kwamba wapaswa kumwombea huyu rafiki yako, kwa sababu kunazo vitu ambazo hazingatii katika ndoa yake ambayo inaweza kuja kumletea shida. Anapuuza mambo fulani ya kimsingi haswa kuhusu mumewe, nayo itakuja kumletea matatizo. Kwa hiyo anahitaji kumwombea. Alafu huyu anasema shalom, nini maana ya kuota msichana wangu anaenda shule na zile madress refu za maprint? Well, ni nzuri, ni nzuri. Wahitaji kumshukuru Mungu kwa ajili ya binti wako kwa sababu ya maadili. Unaonyeshwa kwamba atakuwa na maadili mazuri, atakuwa na tabia nzuri, hataki aibu. Kwa hiyo muombee sana. Nimeota nikikula blueberries ikiwa inatoka kwa tap kama maji. Congratulations Teresia Towet, ni majira yako ya baraka. Unaenda kubarikiwa kwa njia ya kipekee sana. Hii ni baraka, waenda kubarikiwa, ni baraka yaja kwa maisha yako, so usiogope, waenda kubarikiwa, kuna baraka. Amen. Kunaye mwingine? Andika jamani, ili tukaweze kuokoa muda. Kama sio wewe, kama sio wewe, umejawa na. Andika tu ndoto yako. Wapi mimi umejawa na rehema, umejawa na rehema na neema tele. Tunaweza pia tukalike.
Pia baba, niliota kuna mtu alinibadilishia viti, ni viti ama viatu vyangu ama okay, viti vyangu vya biashara, nikamfuata akaniambia anatumia then atarudisha. Ni hatari sana, ni mashambulizi kwa kazi yako, wateja wako wameondolewa. Kwa hiyo utapitia changamoto kwa kazi yako. Hii inahitaji kushughulikiwa haraka, la sivyo utafunga biashara kwa sababu ya wivu ya mwenzako kazini. Niliota nyumba ya baba yangu, maji kama mafuriko yamebomoa upande yanapita, tunahangaika kunyanyua vitu. Mara ndugu yangu mmoja akawa kama anatucheka huku akifungulia maji ya bomba, nikawa namkataza. Hii ni vita vya ndani. Kuna vita vya ndani ambao inataka kumletea baba aibu. Huyu anayewacheka ni adui, hawatakii mazuri. Yesu akasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kwa hiyo hii ni hatari kabisa, hii ni hatari. Kwa hiyo mnahitaji kabisa kumwomba Mungu aweze kuwasaidia, maana kuna vita vya ndani. Sawa sawa, hivi ni vita vya ndani. Irene anasema ametuma sadaka yako. Okay, utatuma eh? Baba, namwombea Irene katika jina la Yesu, utambariki, utamuinua anaponibariki wiki hii, kama vile tulianza na wiki. Baba, nikaomba ya kwamba kama kuna mabaya yaliyofichika kwa wiki hii utaiondoa, na mazuri ambayo yamefichika yatafichuliwa, yatachipuka na itakuja kwetu. Kamtendee kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Alafu yeye anasema, Irene Daniel anasema praise God, praise God. Niliota dada jirani yangu ameingia chumbani mwangu na kuzikusanya viatu zangu zote na za mpenzi wangu. Bahati nzuri nikamuona, nikamfuata, alikuwa anaziweka kwa kago yake azitume. Leo swala la viatu, ndoto ya viatu imekuwa nyingi, imekuwa nyingi. Hii inaashiria ni vita, ndio sababu mnahitaji kuomba Mungu sana wiki hii. Ni vita dhidi ya kazi, vita dhidi ya mahusiano ama ndoa. Sasa wewe kuona huyu amezichukua anataka kuziweka kwa kago, Irene Daniel, inakuonyesha kuna mashambulizi ya kikazi na ya mahusiano. Kwa hiyo muombe Mungu usije ukapitia changamoto kati yako na mchumba wako. Omba Mungu isije katumika pia kuharibu kazi yako. Amina. Prophet anasema nimeota President Ruto akiwa kwangu mara mbili usiku moja, nikamwelezea hitaji langu, lakini kwa asili siwezi taka msaada wake, naogopa kupoteza anointing. Well, Mungu anakuzungumzia kwamba kuna connection inakuja, hata kama sio yeye, but ni ile kuna connection ya juu katika serikali. Sawa sawa, ni urejesho maybe Mungu anataka kurudisha. Unaelewa nazungumzia nini? Vitu ambavyo vilikuwa vimekwama katika serikali, Mungu anataka kukurudishia. Sasa inawezekana sio yeye, lakini ukaja ukapata mtu ambaye atakuwa ni mashuhuri sana wa mamlaka ya juu, ambayo Mungu ataweza kumtumia kuleta connection zaidi. Kwa hiyo wakati mwingine kwako inakuzungumzia kuhusu biashara, na Mungu anaweza tumia mtu yeyote yule. Kwa hiyo ni kumwambia Mungu, fanya unachotaka kufanya, tumia unayetaka kumtumia. Alitumia punda wakati wa Balaam. Kwa hiyo wacha Mungu afanye kile anachotaka kufanya pasipo tatizo. Niko live YouTube, umechelewa kunipigia. Niko live YouTube na tafsiri ndoto, kwa hiyo utanipigia baadaye.
Ndoto niliona kusingizi.
Niko mama, niko live YouTube, nina tafsiri ndoto ya wengine YouTube.
Ah?
Aya, niambie ndoto yako.
Mie nataka
Ati unasema?
kukwambia. Mama yangu mdogo alikufaka, nikamuona leo kusingizi anakuya, tuko naye fasi moya munyumba. Mule munyumba anakuya na mtu moya iko nauzisha vikwembe vitenge na madra ya kufuma. Kisha yeye akaniambia niuza mbili na mie niuze mbili, nikasema hakuna shida. Yeye akauza mbili na mimi nikauza mbili. Sijui maana yake, tulikuwa naye Aisha kufa.
Ulikuwa unauza pamoja na mama
Naye na mama mdogo alikufa.
na wewe unafanya biashara.
Na mimi nafanyaga biashara. Sasa mtu njoo aliingia pale, alikuwa na vitenge iko nauzilisha na mashuga ya kufuma. Kisha mie nikabeba kulere ya gri na mweupe, na yeye akabeba tu mbili ya mweupe isha shonewa. Ndio akaniambia we beba hii na mimi nibebe hii.
Okay. Unajua Kiswahili cha Kongo na cha kwetu ni tofauti, maana nyinyi kusema kuuza ni kununua.
Mimi najua kuuza ni kuuzisha ndio huku kwetu.
Na sisi kuuza ni ile unampea mwingine anakupa hela. Ila sasa kama wewe ni mfanyabiashara, ndoto hii sio mbaya, ni ndoto nzuri, ni ushauri unapewa ya kwamba tia bidii kwa kile unachokifanya, utaenda kubarikiwa. Uweke tu bidii kwa kile unafanya.
Amina.
Labda biashara imekuwa sio nzuri, unaambiwa tia tu bidii, mwisho wa siku Mungu atakubariki. Usikate tamaa.
Amina, amina.
Barikiwa.
Basi mie napenda tuwe naongea na we basi. Huku kwetu kusema mtu akuuzie hata akurushie hela ni shida. Nikikuwa napata nitakuwa nakutumia hata hela.
Utatuma tu kwa njia ya Western Union ama MoneyGram. Niko na wapendwa wengi huko huwa wanatuma na namna tu ya Western Union.
Huko sasa bayafungula aba bale abafungule hata hivi kuko vita, niko Kongo ni Goma.
Oh, bado kuna vita, naelewa. Kuna mmoja huwa tunaongea naye sana ako huko. Sawa sawa, Mungu akubariki, barikiwe sana.
Ukikuwa sema nitaenda namba fasi ingine nitakurushia.
Aya, Mungu akujalie, barikiwe sana.
Amina, na we pia. Ndio ndoto ile tena nikalota ingine niko juu ya mlima kule kwenye niko juu ya mlima, tukakombana na ndugu yangu moja hivi, nikamwambia jua nini unapenda kunichonganisha na watu kwenda na nisema sema, mie sipende kipande hivi tunaona naona sasa saa ile wakati wa Farao watu ba mingi banamke na wanaume biko nakimbiza mboko, si unajua ile mboko ya mpori iko saa ng'ombe.
Amina. Aha. Naam. Aha. Aha.
Hey, ile mboko iko nakimbia, banasema leo tutaiua tu, ni nyama ya pori tuue. Kisha ile mboko ikakimbia bakuyua, ikaingia mumai, bakaifata timu mai biko nakupa baiue, me haikukufaka.
Aha. Aha. Okay, sasa hii kuona unapigana na huyu ndugu yako ni vita vya ndani. Yesu akasema adui wa mtu ni wale wa ndani nyumbani. Sasa we kuona uko kwa mlima juu inazungumzia kwamba Mungu anaenda kukuinua, lakini una vita kali sana.
Ndiyo.
Una vita kali sana. Sasa yule mbogo ambao unaona anakimbizwa, ile ni roho ya adui ambaye imekuwa ikileta tatizo, inaleta tatizo haswa katika eneo hilo ambaye mko ndani yake. Mungu anakuonesha kwamba unapaswa kupigana na huyo adui kama unahitaji amani. Naam. Amina. Barikiwe sana.
Basi nashukuru.
Amen.
Mchana mwema.
Aya, Mungu akujalie neema. Aha, Carol anasema kuota nyama za kuku zilizonona zinauzwa mikoa tofauti na ni nyingi, kila nikitaka kununua sinunui na saa unaenda mkoa mwingine. Okay, Carolina Mponji, unazungumziwa kuhusu mambo ya ukulima. Mambo ya ukulima. Unakumbuka kuna wakati nikwambie kile unachopaswa kufanya, lakini ulienda ukakimya. Sasa hii unaona unasahau, adui hataki ufanye kitu ambacho kitaleta manufaa kwa maisha yako. Sasa hii ni swala la ukulima. Pia fikiria kuhusu ufugaji wa kuku na Mungu atakubariki. Maana hii itakusaidia, hawa kuku wataenda, utazisafirisha kwenye mikoa tofauti tofauti. Joyce Mauro anasema niliota tukiwa na mama rafiki wangu, tulikuwa tupike chapo, nikampatia apike, nikaona hajui kupika, nikachukua nikaanza kupika, lakini mafuta ya kupika nilikuwa naiweka mahali poa, nizichomeke. Well, wewe unazungumziwa kwamba maono ni ya kwako. Stick kwa maono yako, kwa sababu kuna watu unaweza waleta kwenye maono yako wakaharibu kwa sababu hawana ufahamu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni vision yako, wewe ndio unajua. Please, unapaswa kunyamazia, usilete watu kwa vitu ambavyo, kwa maono yako, vision yako, kwa kile unapanga kufanya, wataharibu. Fanya wewe kwanza. Sawa sawa. Unasema already tumekosana na hata kazi yangu sio kazi, inakuja kufeli. Sasa ndio hiyo kitu nimetoka kusema. Viatu inaashiria kazi, viatu ni ndoa. Sasa tayari mmeshakosana naye. Maana kuna mtu ameiba, kuna mtu hiyo kazi yako nayo unasema inayumba. Sasa unataka nikusaidiaje? Nikusaidiaje? Tatizo ni kwamba wengi wenu hamtaki kusaidiwa. Mkiambiwa fanya hivi, munaangalia pesa, munaangalia pesa kuliko kutafuta solution. Na mimi wanawaambiaga kwamba chochote unachokipuuza haujakitatua, kitakukula, kitakutatiza. So Irene Daniel, ukihisi unataka usaidizi, ukihisi sio lazima, wasiliana nami kwa WhatsApp, nikimaliza nitakusaidia na mtarudiana na kazi itakuwa sawa ukitaka. Nayo kama utakubali kufanya kile Bwana atataka, atakusaidia. Usingoje mambo yameharibika, kazi sasa ifike mahali pa kuharibika, sasa ndio unashindwa. Unajua, jana nilikuwa nawaza hii, kuna watu unawapea mwongozo, alafu mtu anakataa, anapuuza, alafu anakuja wakati sasa imeharibika, neema haipo, sasa anataka umsaidie. Sasa ukimsaidia akose majibu, anaanza matusi. Sasa kwa nini tufikishane hapo? Wakati ambapo bado kuna neema, kubali kusaidika. Shalom baba, nimeota niko eneo kuwa mfereji, maji Maji yamefanya nini? Yameimama ama yamesielewa, lakini ni machafu na kuna mdudu kanipandia mgongoni, binti yangu akamtoa, anafanana na mamba. Kitu cha kwanza kuona maji yanatoka machafu, unaenda kupitia magumu. Kuna magumu, changamoto inakuja kwa maisha yako. Naye yule mdudu mgongoni ni magonjwa, ni magonjwa ambaye atakukumba ya mgongoni, utakuwa na maumivu na pia utakuwa unabeba mizigo ambao utakuwa unashindwa kutatua. Kwa hiyo hii ni mashambulizi ya kichawi. Unaweza kumwamini Mungu, unaweza tuma sadaka yako, Mungu akusaidie. Mligon Steven, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Wewe unanitia moyo. Wewe kwa watu ambao mwaka jana walivunja madhabahu na wakainua madhabahu, wewe ndio yule ambao kila wiki unatuma sadaka yako, unasema Baba, sadaka hii ni ya kuendelea kuwasha moto kwa madhabahu yangu. Umeni challenge sana na naomba Mungu akupiganie. Madhabahu yako isiwahi zima moto. Moto wa madhabahu ikaendelee kuwaka. Kuota duka zimeisha na duka yangu iko giza, mtu anakuja kuimba ama kuiba, unamaanisha nikatokea kaenda, but ya jirani walikuwa wamehamisha vitu. Pasa niombee mahali niko, sijui nini kinaendelea. Ni uchawi, ni uchawi. Hiyo giza ni uchawi, wateja wasije, biashara yako isionekane. Kwa nini usiamini Mungu kwa sadaka ya madhabahu kwa biashara yako? Kwa sababu hii ni ishara ya kufilisika. Utafunga hiyo kazi. Ndio maana unashindwa nini inaendelea. Ni giza, shida ni giza. Giza ni principality, ni utawala. Adui anapigana na hiyo biashara. Sasa hautaishinda hivyo. Hautaishinda hivyo. Kwa nini usiamini Mungu kwa sadaka, dhabihu? Hata wewe kama unataka nikusaidie, ongea nami kwa WhatsApp ikiwa tu uko ready, lakini kama you are not serious, tusipotezeane muda na mambo mengi ya kufanya, sababu tayari umevamiwa na ufalme wa giza kwa biashara yako. Utainukaje kukiwa na giza? Hiyo ni roho ya kufilisika. Wow. Susan. Basi Irene Daniel, wasiliana nami kwenye WhatsApp. Nikimaliza tu tuwasiliane. Haina tatizo. Shalom baba, nimeota kiongozi kanyolewa nywele mkubwa, ina maana gani? Utukufu wake umeondoka, kuna kitu atakipoteza, ufahari wake umeondolewa. Hiyo inanikumbusha, nafikiria wiki iliyopita ama baada ya yale vurugu ambayo imekuwa Tanzania, niliwaambia ya kwamba kupitia vurugu ambayo imekuwepo hawana habari, maana kuna wavamizi tayari wameshaingia Tanzania, na nikasema mtapitia mashambulizi ya kigaidi. Jamani, wale wanakumbuka nikisema hiyo, wameshaingia, magaidi wameingia. Mtakuwa mnasikia jumba fulani imelipuliwa kwenye stendi ya mabasi, ama basi fulani imelipuliwa watu wakiwa ndani. Leo nimeona kwenye vyombo vya habari ya kwamba kuna askari mwanajeshi huyu wa Marekani ambaye asili ya Kenya ameshikwa na mabomu mawili, zile grenade, ile mabomu ya kurusha. Sasa yeye ameshikwa. Jiulize ni wangapi ambao wameingia tayari. Sasa mimi sikuwepo, sielewi, lakini unaona Mungu alinena nasi kama ndio huyu sasa. Hii ni thibitisho, na ndio maana nasema kwamba Tanzania sio ile mnaifahamu. Nituombee Tanzania. Ndio maana huwa tunasema kila siku Tanzania mpya yaja. Sio salama, sio salama. Kwa hiyo kiongozi huyo utukufu umeondoka. Na ndio niliwaambia kwamba kama toba haitafanyika, Nitumia neno la mfano, hatamaliza awamu yake, kwa sababu hata Tanzania inaonekana bendera nusu mlingoti. Yeah. Uganda vivyo hivyo, nusu mlingoti. Ila zaidi ya yote kuna mambo nitakuja kuongea kulingana na yale Bwana amefunua. Tuombe sana kuhusu mwaka unaokuja, kwa sababu mwaka huu unaokuja kutakuwa na lockdown, kama vile mliona kipindi cha COVID kulifungwa, nchi nyingi ilifungwa. So mwaka unaokuja kuna ugonjwa mwingine ambao pia imetengenezwa na nchi nyingi duniani zitafungwa. So tuombe sana, sio kuzuri, ila Tanzania tuombe. Sasa huyo kiongozi utukufu umeshaondolewa, kama unamfahamu hana utukufu tena. Bwana apewe sifa. Ukiota uko na 10 bob alafu mtoto anakupea 5 bob, well, mtoto anakupa ni ishara ya baraka, utabarikiwa sawa sawa. Kuna mtu atakuja kwa life yako, hata kama ni kidogo atakubariki. I mean, itakuwa ya msaada kwako. Alafu pia kuona uko na 10 bob pia inaonesha uhitaji fulani ambao uko nao, ila Mungu anakuambia ridhika, tosheleka na kile uko nacho, Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia Celestine. Aha. Ukiamka asubuhi upate miguu miwili ya kuku kwa mlango, huo ni uchawi. Huo ni uchawi. Niliwahi pitia hiyo. Nilikuwa nikiamka nakuta miguu, mifupa ya kuku, tunakuta kwenye dirisha, vioo, tumepakiwa damu. Na hiyo ndio kipindi tulipitia vita ya mke wangu kugonjeka, magonjwa yaonekani hadi akaja akafa. Akaja akafariki. Sasa hii ni hatari, tafadhali. Nimepitia hii. Ni uchawi mbaya, wahitaji kuinuka sana kwa maombi. Laiti vitu navyojua muda huu ningezijua kipindi kile. Lakini basi tu nilikuwa mtu wa kupuuza mambo kama vile wengi wenu unapuuza, lakini sikuwa na ufunuo. Kwa hiyo ni uchawi mbaya, angalia sana, inaweza kaleta mauti. Jamani, namba ya sadaka nani huyu anaitwa, is it Bite Soccer? Namba ya sadaka iko hapo kwa comment, imeandikwa hapo na Irene Mwanri. Irene, mwandikie namba ya sadaka tena, iko hapo kwa comment section, huwa inaandikwa na Irene. Atakuandikia. Hata nimeipin, angalia hapo juu, hata kwa screen yako hayo namba zinapita, ndio hiyo namba ya sadaka. Ukiangalia hapo kwa screen, I think kando imeandika for tithe and offering, namba ya M-Pesa ndio hiyo. Alafu pia kama uko Kenya unatumia lipa na M-Pesa, unaenda kwa till pale kwa buy goods, till number ndio hiyo, unaweza tuma sadaka yako. Kwa hiyo nimeipin, angalia hapo juu, alafu pia Irene atakuandikia hapo chini. Unajua moyo wangu unalia leo kwa sababu ndoto mnazoandika na vitu mnavyopitia inaumiza. Naomba Mungu akawape ushindi. Mungu akawape ushindi. Magi unasema ingine niliota tukichuna avocado tukiwa na my son, baba mkubwa aliyekufa akaja kuchukua zingine, akampa my son pesa, akamwambia amrudishie cage, but hatukuwa nayo keg. Well, ndoto ni fumbo. Kwanza kabisa avocado inaashiria baraka, lakini sasa huyu anayekuja na alisha fariki, alafu anampa mwanao pesa na anataka arudishiwe. Please, hiyo ni onyo, hiyo ni onyo, hiyo ni onyo. Kuna kitu Msipoangalia mtakipoteza. Through huyu mtoto kuna kitu mtakipoteza, kuna kitu kitaharibika kupitia mtoto, kwa sababu ameingia kwenye agano na huyu aliyekufa. Susan anasemaje? Sijaona ndoto yake. Oh, nimeiona. Susan Murunga unasema niliota nimebeba samaki mkubwa, ilikuwa inatingika tingika, nilishika kwa nguvu sana, nikaitumbukiza kwa mafuta. Ongera sana, congratulations. Once unaona umebeba samaki ambaye yuko hai, my friend, utatajirika. So umeona ako hai anatingika tu, unaenda kutajirika. Congratulations. Hiyo inakuashiria kuna baraka kubwa yaja mbele yako. Sawa sawa, unaenda kutajirika zaidi. Najua najaribu nisiruke ndoto ya yenu ingine. Baba, niliota angani kuna moshi ambao ukashuka toka ukashuka toka kitandani pangu ukawa unazonga. Nikasikia sauti ni mizimu, sijui ina maana gani. Huo ni uchawi, huo ni uchawi, huo ni uchawi. Kuna wingu la kichawi ambao inataka kuharibu mambo fulani, ndoa yako, maana unaiona kitandani. So Ismail, pigana na roho za majini ambao inataka kuleta uharibifu. Hiyo sio nzuri. Niliota nimeshika kidole gumba cha mtu. Mary Kilawe, huyo mtu ni nani? Kama ni adui, basi ni ishara ya kuonesha kwamba umemdhibiti. Umemdhibiti, maana inatumika kukushambulia. Naomba msaada wa maombi. Adui ametorosha moto na sasa umekamata shamba la miti la familia. Mligo Steven, wewe nitaongea, wacha tuongee kwenye WhatsApp. Sawa sawa. Wacha tuongee kwenye WhatsApp, unieleze kwa mapana, eh? Unieleze kwa mapana. Jamani, naona nimemaliza na muda umeyoyoma. Asante Irene Masika kwa sadaka yako kunibariki. Baba Irene Masika amenibariki, namtangazia baraka siku ya leo. Kambariki Irene, ukamkumbuke, maana neno lako nasema ukimpa nabii angalau kombe, kikombe, kopo la maji, utapokea kipawa cha nabii. Wacha apokee kipawa siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Alafu ingine niliota kikombe. Huyu anasema iko wapi hiyo ndoto? Ingine niliota kikombe kilichoshikwa, ndani yake ilikuwepo damu ambayo ni watu waliofariki na maafa taifa fulani. Kile kikombe kikapasuliwa na nikasikia again limekatika. Hii inakuonesha kwamba kuna shida. Ile damu ilikuwa kafara. Hiyo damu ilikuwa kafara, ni kafara ilitolewa, ni sacrifice. Kikombe kile kilinywea damu ya watu, ndio kile unachokuonesha. Usidhani kwamba maafa haya yalikuwa ya kawaida. Hayakuwa ya kawaida, mpaka watu wanafuatwa manyumbani, haikuwa ya kawaida. So unaonyeshwa kwamba tukio hilo halikuwa la kawaida. Kuna kikombe kilitumikwa kilitumika kunywa damu ya watu. Aha. Sasa kama hicho inategemea huyu mtu ni nani, unamfahamu. Sasa kama kilikuwa kimekatwa, angalia pia usije naye ukawa umeridhishwa, I mean umepata uchawi ama ni uchawi ya kufunga kazi ya mikono yako, usije ukafaulu. Sawa. Besoka, sidhani kama kuna ndoto yako nimeruka, unless kabisa ulikuwa haupo. Maana hebu andika hiyo ndoto ambao naona sijatafsiri, maana nimetafsiri ndoto zenye mimi nimeona za kwako, labda ulikuwa umetoka. Sasa ninajaribu kuitafuta sioni. Sasa unaona pia hiyo kuitafuta ninaruka ndoto za wengine. Huwa nasema hivi, ukiona nimekosa kuruka kusoma ndoto yako, unaiandika hapo chini. Hata usiniambie baba umeruka, we iandike tu, hata ukitaka kuandika mara 5 nitaipata. Hizi ndoto ni nyingi sana. Ni nyingi sasa. Hebu iandike hapo, andika hapo chini kabla niondoke. Na hata umeandikiwa namba ya sadaka pia. Sijui kama umepata namba ya sadaka. Magi unasema ingine niliota nimeona matunda mazuri, nilipoenda kuchuna nikapata zimeoza, but nikapata kama 3. Hii ni roho ya uharibifu, kunyimwa kupokea baraka zako kikamilifu. Kile unachopata sasa ni kidogo sana ukikompea na kile adui anaharibu. So Magi, pigana na madhabahu ambaye imeinuliwa dhidi ya uchumi wako. Una baraka lakini adui anaziharibu. Nimeona uteo mpya, ina maana gani? Kwanza kabisa leo uteo kazi yake ni nini? So kuna vitu unapaswa kuchuja kwa maisha yako. Kuna mambo wapaswa kuchuja, uviondoe kabisa kwa maisha yako, ubaki na vile vitu unavyotaka ama vya maana. Mimi niliota napika chakula kwa sherehe, tuko wengi. Hongera sana unapoona unapika na ni kwa sherehe ama unawapa watu vyakula. Huyu ni okay, inakuzungumzia kwamba wewe ni kiongozi, wewe ni kiongozi na Mungu atakubariki, utakuwa msaada kwa watu wengi. Nafikiria nimetafsiri juu, nimeipata hapo juu, nimeona umeiweka hapo chini tena. Ni nzuri, inakuzungumzia una uongozi na Mungu atakubariki, utakuwa msaada kwa watu wengi. Alafu pia inategemea, unaweza ukakuta labda katika siku zinazokuja Mungu atakutendea jambo na ukaja ukajikuta unakuwa wa baraka ama msaada kwa watu wengine. Nimesubiri huyu aandike ambaye amesema nimeruka ndoto yake. Naona haiandiki, basi mimi nitaondoka, sababu mimi ndoto zenye nimeona ameniandikia nimejibu. Amen. Oh, kuna hii anasema shalom baba, nimeota nimesahau begi langu la nguo ndani ya basi. Pia nikaota niko ndani ya basi ikapata ajali, likaangukia upande niliokaa, nikatoka salama, nikaenda kuwaokoa wengine. Ile kuona umetoka salama ni mzuri, Mungu atakupa ushindi. Ila sasa begi lako umelisahau, kuna kitu utapoteza. Begi yako ni maisha yako, ndio imebeba nguo zako, imebeba identity yako. Sasa kuona Umelisahau ndani ya basi, nalo tena ili basi limepata ajali. Kuna tatizo, kuna changamoto inayokuja maishani. Hata kama uharibifu utakuwepo, wewe utakuwa umenusurika. Neema ya Mungu itakuwa imekuondoa kwenye matatizo fulani, ila unahitaji kumwomba Mungu sana. Amina. Jamani, Mungu awabariki sana. Baba, asante kwa nafasi umenipa pamoja na wanao, na waombea baraka. Naomba utawainua, utawatendea mema. Asante Mwokozi, ndoto zao ninaomba zitatimia kwa uzuri, wala sio kwa ubaya. Wale ambao ndoto zao zinawaonya watarekebisha, watachukua tahadhari na kufanya kile ambacho unataka wafanye. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana. Acha tukutane kipindi kingine. Kumbuka kuelewa maana ya ndoto yako inakuwa bora sana kwa usalama wako. Kama ni mara yako ya kwanza, kumbuka kulike, share pia, na pia unaweza kusubscribe kwa channel hii na Mungu atakubariki. Na wewe ambao unatazama kwa mara ya kwanza, najua utaona messages nyingi hapo ambao ni kama haijashughulikiwa. Tafadhali, nimeshajibu hizi ndoto. Kwa hiyo sio kwamba sijazitenda, pana, nimeshamalizana nayo. Sasa kama utaona maybe ufikiria kwamba kama vile nakutana hizo message ya kwamba sisomi ndoto za watu, sijibu. Hizi ni zile hizi ndoto naona wameandika ni wakati niko live ambao nimeshazitafsiri. Sasa sihitaji tena kurudi kwa comment pale comment section nianze tena kujibu, hapana. Sasa nimeshajibu hii yako, ndio nimemaliza nayo hii ya begi lako kwa basi. Si nimeshajibu hii, niliota niko ndani ya basi ikaanguka upande wangu mimi nikitoka. Jamani, si nimejibu hii salama, nikawasaidia wengine pia, nikaota nimesahau begi langu la nguo. Wangapi wamesikia nimetafsiri hii ndoto? Hebu niandikie, kwa sababu kwangu nimemaliza nayo, ndio nimemaliza nikaomba. Baba, kuota unapewa mtoto wa kiume na watumishi au mtu unayemfahamu ni ishara ya huduma. Unapewa huduma na unapewa majukumu. Sinione watu wawili ambao watanihakikishia wamesikia nimetafsiri ndoto hii ya huyu ambaye amesahau begi kwa gari na akatoka kuwasaidia wengine. Watu wawili tu. Unasikia Irene anasema umejibu baba. Mwingine? Maana ndio nimemaliza nayo nikaomba. Kwa hiyo unaweza kuisikiza, maana ndio imekuwa ya mwisho, then nikaomba. Kuna mwingine atathibitisha kuwa yeah, huyo naye Amina anasema nimesikia. Kwa hiyo nimejibu ndoto yako. Ili uamini nimejibu, hebu anza, ndio nimemaliza nayo kisha nikaomba. Mungu awabariki. Asante kwa wale ambao umejiunga nami, muwe na wiki njema. Ukiona rainbow, sasa hiyo naye siwezi kuambia, nimeifunza, kuna niko na somo ambao tu ni ya upinde wa mvua. Ila kitu cha kwanza unapaswa kujua upinde wa mvua inasimamia nini? Ni agano. Ni agano. Kwa hiyo Mungu anakukumbusha tu, anakwambia nimeimarisha agano langu nawe. Kuhusu jambo fulani usiogope, maana agano langu liko nawe. Kwa hiyo ni nzuri, ila itafute tu kwenye video vyangu, hebu andika tu nini maana ya kuota na upinde wa mvua, alafu ukiweka jina langu hapo Rev Peter Njihia utaipata, itapop in. Barikiweni sana, tukutane kipindi kingine. Shalom.